Kufika na kuweza kuitikia pia wito wetu ambao tumewaitia hapa makao makuu ya klabu. Kabla sijawaeleza jambo mahususi ambalo limefanya tuwaite, nafahamu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans wanataka kwanza kusikia habari za timu yao. Timu inaendeleaje? Jana waliona mchezo wa kirafiki wa mazoezi ambao Young Africans ilicheza na Kiluvya kwenye uwanja wa KMC na tukapata ushindi wa magoli 3-0. Mechi ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki lakini ni mechi ya mazoezi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni closed door, hakuna shabiki hata mmoja ambaye aliruhusiwa kuingia. Na mnafahamu sisi squad yetu yote ina wachezaji 27, wachezaji 14 wameitwa kwenye timu zao za taifa, timu mbalimbali za taifa, Taifa Stars, Mali, Burkina Faso, Zambia, Kenya, Uganda. Kote tumekwenda kuwahudumia huko. Tumebakiwa kambini na wachezaji 13. Katika wachezaji 13, wachezaji wawili wana majeraha, Yao Kouassi Attohoula na Farid Musa Malipo. Kwa tukabakia na wachezaji 11 tu wa squad ambao tuko nayo. Kwa sababu mwalimu anaendelea kufanya training zake, session mbalimbali, tunataka pia mchezo mmoja wa kujipima, kuangalia fitness ya wachezaji iko wapi. Tukawaita wenzetu Kiluvya, tukichukua baadhi ya wachezaji watatu kutoka kwenye kikosi cha under 20, tukaenda kucheza ule mchezo, na Mwenyezi Mungu mkubwa, mechi ilikuwa nzuri, haikuwa mechi yenye kukamiana, pigwa mpira mzuri pale, tukapata ushindi magoli 3, Shakani, Sure Boy na Baleke wakifunga hayo magoli. Programu nyingine inayoendelea sasa hivi ni mazoezi, na tunafikiria kwenye hizi siku mbili zinazokuja hapa tucheze mechi nyingine ya mazoezi. Naomba ieleweke, tunacheza mechi nyingine ya mazoezi ambayo pia na yenyewe itakuwa ni closed door, haitakuwa na mashabiki. Tungetamani kweli tupate mechi moja ya wazi, mashabiki wetu waje, kwa sababu mimi kama msemaji wa klabu hii ninapokea maoni ya wanayanga wengi wakisema kwamba miili yao inaanza kupooza pooza hivi, hawana raha, kwa sababu kukaa wiki mbili bila kuiona Yanga ikiwa inacheza na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo niwaombe wavumilie, tunaendelea kuiandaa timu na wote mnafahamu kalenda tu ya FIFA hii ikiisha kinachofuatia hapo ni mechi ya CAF Champions League na tunaanzia away dhidi ya CBE ya Ethiopia. Tutakuja kutangazia program nzima. Programu nzima ya hiyo mechi ya kimataifa itakapokuja kuwa. Jana nimwambie tumecheza mechi yetu ya mazoezi pale KMC na tumesikia milio mingi ikivuma. Tuwaambie ule uwanja ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Ni pesa zetu wana Kinondoni tumejenga ule uwanja. KMC tumempa tu usimamie. Kwa hiyo kimsingi wana Kinondoni, mimi naishi Kinondoni. Na upo Kinondoni. Kwa hiyo kimsingi ni uwanja wetu, tumejenga kwa hela zetu ya halmashauri ya Kinondoni. KMC tumeweka msimamie. Sasa wewe uwanja sio wako, fyako fyako fyako. Mmefuata nini wewe kwako? Tumefuata nini wewe kwako? Na ule uwanja unapataje heshima kama Yanga haendi pale? Pale KMC panapataje heshima pale kama Young Africans yafiki pale akitwanga? Haiwezekani. Watu wa Mwenge jana wamefurahi, wanaona basi la Yanga linapita linaingia pale. Wafanyakazi pia ule uwanja nao wamefurahi, timu kubwa imekuja. Wewe unapiga piga maneno kwako pale. Kama imekuuma ama sasa. Si ndio? Kama imewauma ameni. Tafuteni, tushakuja. Na tumegundua ni patamu, tutakuja tena. Dadeki. Ni patamu na tutarudi tena. Tena waambieni kwa sauti kabisa, tumeenda tumecheza, pichi iko safi, tutarudi tena. Wewe unaumia kwako. Ule ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Hela zetu za halmashauri hizo. Na kuumauma na kuumauma, jenga kwako. Sitakwenda pale tena na tena. Au sio bwana? Tutarudi. Jana tumeenjoy na tutarudi tena KMC. Piga piga maneno huko mitandaoni, wametufuata fuata. Fuata wewe una kwako. Uwanja wa halmashauri umejimilikisha.
Sisi Yanga tutacheza uwanja wowote nchi hii. Hii klabu kubwa, uwanja wote tutacheza tunaotaka, tutacheza. Hata Bunju ukijichanganya tutacheza vile vile.
Uwanja hauwezi kuzuiliwa kabla ya
Kijichanganya na Bunju itokee tutacheza vile vile. Sasa tunatishia sisi. Sisi tunacheza kokote. Kuta pitch imekaa vizuri tutacheza. Hiyo ndio Young Africans. Kwa hiyo KMC tumenogewa na tutarudi tena. Tunafunga hapo. Kama walikuwa wanafikiri tumeenda kubahatisha, tumebahatisha, tumenogewa na tutarudi tena KMC pale kucheza. Twende kwenye jambo ambalo tumewaitia hapa leo, ndugu zangu waandishi wa habari. Siku ya Jumamosi tumeshawatangazia lile tawi bora kabisa la vijana wa Young Africans, Young Z, litakwenda kuzinduliwa siku ya Jumamosi, na tutalizindua kwenye eneo la Upepo Beach Garden Kawe kule. Tutakwenda kulizindua pale. Shughuli hii itaanza majira ya saa 6 kamili mchana, lakini ukiwahi saa 2 ruksa. Lile eneo lote la Upepo ni la kwetu Young Z, lote la kwetu Young Z lote. Kiwahi saa 1, saa 2, saa 3 ruksa. Sisi tunakwenda kulizindua tawi letu, tawi la vijana, tawi la kwanza bora kwenye umri ambao tumeutengeneza wa miaka 20 mpaka 35. Hakuna klabu yoyote Afrika ina tawi bora kubwa kama hili la Young Z, haipo. Ni Yanga pekee ndiyo imeunganisha vijana na tumeweza kuform tawi la Young Z. Na kwa mujibu wa katiba ya Yanga, ili liwe tawi lazima hao wanachama wao wamejisajili kwenye mfumo wetu wa kielektroniki. Na ada yetu ya wanachama ni shilingi 24,000, 5,000 ni ada ya kadi. Tuna wanachama 500 mpaka sasa hivi ambao wameshalipa shilingi 29,000. Na hawa wanachama 500 tumewapata ndani ya wiki 3 tu. Vijana wa Young Africans wamelipa shilingi 29,000 na wako 500. Sasa jana baada ya kupost siku ya uzinduzi, tumepokea message nyingi za vijana wengine wakiuliza, sasa bwana, mshafunga milango na sisi tukitaka kuja kwenye uzinduzi itakuwaje? Na sisi umri huo tunatosha, tulikuwa tunajimekimeki tupate hela. Niwaambie vijana wenzangu wa Young Africans, kokote ambako utanisikiliza, siku ya Jumamosi kama unataka kuja kuungana na vijana wenzako, njoo na shilingi 29,000 yako ya wanachama pale pale mlangoni. Utajisajili kuwa members wa Young Z na utapata kadi yako ya wanachama, utadumbukia ndani. Tafika huko 29,000 njoo nayo Jumamosi. Yaani wewe si miaka 20 mpaka 35. 20 mpaka 35. Na Jumamosi unataka kuja kuungana na vijana wenzako kwenye uzinduzi wa tawi hili bora barani Afrika la vijana. Njoo na shilingi 29,000 mlangoni Upepo Beach Garden. Pale mlangoni utawakuta watendaji wa idara yetu ya wanachama. Unatoa 24 yako ya ada ya mwaka, unatoa 5,000 yako kwa maana ya malipo ya kadi, unapata kadi yako, unadumbukia ndani. Kwa hiyo vijana wote ambao mlikuwa mnauliza tunawezaje kuja na tayari mnaenda kuzindua, milango iko wazi, ni shilingi 29,000 tu uje nayo pale mlangoni. Na wale ambao walijisajili na tukawatangazia kwamba kutakuwepo na group la WhatsApp ambao tutakuwa tunapeana taarifa, niwaambie leo lile group la WhatsApp halikutengenezwa bado. Tulikuwa tunatafuta mfumo mzuri wa sisi kwanza kukutana, tuweze kufanya uzinduzi wetu, tusherehekee, alafu tupange namna gani tunakwenda kuliendesha tawi letu kwa pamoja. Siku ya leo wanachama wote 500 mtatumiwa message kwenye simu zenu. Tunayo push message ya kuwaalika na kuwakaribisha wote 500. Na ujumbe huo ndio utakuja nao pale mlangoni. Ukija nao mlangoni, ujumbe huo wa kualikwa utapewa na kadi yako pale. Kadi zote ziko tayari za wanachama, kadi zote ziko tayari, utapewa na kadi yako pale, unaingia ndani. Kwa wale ambao Jumamosi mwakuta wako mbali, Na wana shauku ya kutaka kupata kadi zao za Young Z. Tutaomba namba zile tulizozitoa za idara yetu ya mashabiki na wanachama, mzitumie namba zile zile kuleta taarifa zenu kwamba hamtaweza kuhudhuria siku ya Jumamosi, ili ipangwe taratibu namna gani kadi yako itakufikia. Lakini tungetamani sana, na mimi kama mwenyekiti pia ningetamani sana, mliokuwa mikoani, wanachama wetu wa Young Z, tujitahidini Jumamosi tuje Upepo Beach Garden, tupate kadi zetu pale, tupige mapicha pale, tuzindue tawi letu kwa pamoja. Sasa Jumamosi inakwenda kuwa siku ya namna gani? Tumetengeneza msemo mmoja mzuri kabisa ambao unasema kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Cha kufanya Jumamosi, usijisumbue sana kuomba ruhusa huko ulipo. Unaishi na nani, uko wapi, wewe ni Young Z, usijisumbue kuomba ruhusa. Amka, piga kindege kwenye simu, tukutane Upepo. Tutaomba msamaha Jumatatu. Very simple. Yaani ruksa na msamaha, msamaha ni rahisi zaidi kuliko ruksa. Ruksa ina maswali mengi. Wapi unaenda na nani na nani? Msamaha ni neno moja, nisamehe, ishapita hayo. Kwa hiyo mwanachama wa Young Z, tuelewane, kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruksa. Jumamosi ni siku ya kindege. Ukiona usipatikane, ujue nipo Upepo. Yaani ukinipigia ukiona namba unayopiga haipo, ujue niko Upepo. Mwenye simu niko Upepo. Kindege. Yaani Jumamosi ni mwendo wa vindege tu. Flight mode. Kindege kimesimama namna hii. Unipati. Vijana wote wa Yanga Jumamosi tuko Upepo Beach Garden kula raha. Nitumie fursa hii kuwaeleza wasanii, watu mashuhuri, waigizaji, sijui watu wote maarufu ambao ni marafiki zetu. Baadhi wamesha confirm ushiriki wao. Kuna watu maalum tutawaalika kwa ajili ya kuja kuleta burudani. Sisi hatulipi mtu hata 100. Kama wewe ni rafiki yetu tunakualika hapa. Usipokuja tunakununia mwaka mzima. Tayari rafiki yetu Harmonize ameshathibitisha atakuja yeye na timu nzima ya Konde Gang pale Upepo Beach Garden. Sasa ndio Poshi, si yupo kundi la Konde Gang wote. Harmonize nafikiri akatembea bila Poshi. Poshi sasa hivi kwa kivuli cha Harmonize, ni kama kivuli. Shadow.
Mwili mmoja.
Kwa hiyo Harmonize na timu yake nzima ya Konde watakuja Upepo. Dulla Makabila hatukuombi, wewe lazima uje. Hili sio ombi Dulla Makabila. Jumamosi Upepo Beach Garden tunakuomba, tunakutaka uje. Hili sio ombi, ni agizo. Jana nimeongea na rafiki yetu Mario, ameniambia atakuwa na show Kigoma nafikiri, ataangalia ratiba zake kama ataweza kuwahi. Kwa hiyo marafiki zetu wote ambao mnajua nyie ni marafiki na mnaweza kuja kuburudisha, Jumamosi mnahitajika Upepo Beach Garden. Leo tutakuwa tunaweka orodha ya watu wote ambao wameconfirm watakuja kushiriki.